Mwanamichezo, tuweze kuzungumza yale ya kimichezo na burudani. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka pale tamati nitakapokuwa nikihitimisha mahojiano yangu haya na Bigi wa Azam, mwenezi wa Azam Football Club. Mapema.
Lazima tunafungua koo. Ili koo kidogo inabidi ufungue.
GSM.
Wewe sema stakafulai wewe. GSM ana maji kama haya. Haya ni uhai, pure drinking water, maji ambayo ni sahihi na ni halali, yamethibitishwa na TBS kwa matumizi ya binadamu. Na haya ndio maji ya kunywa na sio maji ya kuoshea gari.
Kumbuka kuna maji ya kuoshea gari?
Ah, hujaona bwana?
Eh?
Hujaona? Maji yanaoshewa gari. Kwa hiyo haya ni uhai kwa ajili ya maji ya kunywa. Niambie mwanangu.
Bwana, tuanzie hapa mwanangu. Kwanza hongereni kwanza kwa kufuzu dhidi ya Mashujaa hatua ya robo finali kuelekea nusu finali.
Tunashukuru sana, asante kwa pongezi na sisi tumezipokea Azam Football Club. Lakini kubwa zaidi ni kwamba pia tumekata kilimilimi. Kwa hiyo pointi ya msingi ni kwamba tumequalify kwenda kwenye hatua ya nusu na asante kwa pongezi zako.
Kituo kinachofuata dhidi ya klabu ya soka ya Young Africans mkoani Arusha bwana. Ni Mwanza, yes, CCM Kirumba. Mnakwenda kucheza dhidi ya Young Africans. Wanawarudisha kile inapoitwa leo. Kuna bado hamjakutana, alafu mnakutana nao mara tatu kwa msimu wa ndani ya msimu mmoja.
Okay, unajua mimi ninachokusema kwamba kwanza Yanga waje wakiwa wamevaa gagulo. Waje wakiwa wamevaa gagulo ili sisi tusipate sana tabu. Umeelewa? Tusipate sana tabu. Kwa sababu safari hii sisi bwana naweza kusema kwamba hatucheki na yoyote. Yes, kwa sababu kombe pekee ambalo lipo ndani ya uwezo wetu na tunaweza kuamua sisi sasa ni weza tuchukue au tulete utoto ni kombe la CRDB Confederation Cup.
Kwenye ligi kuu mmekata tamaa tena?
Kwenye ligi kuu sio tujakata tamaa, lakini nishawahi kuambia Nishawahi kuambia sio mara moja, nimeshawahi kuambia sio mara moja, sio mara mbili, ni kwamba ligi kuu ya Tanzania bara ipo kama mbio za langalanga.
bado alama 5 zimebaki.
Sijui unanielewa hili neno nalizungumza sana. Mara nyingi sana. Wewe fanya utafiti. Anayekaa mbele hapitwi.
Anayekaa mbele
hapitwi kwa sababu ni mbio, hapitwi kwa sababu ni kama anakimbia kwenye gari, mnakimbizana kwenye barabara ya vumbi. Zitatokea vumbi zitakuzuia. Inawezekana hata kama na spidi ya kawaida kabisa. Nadhani mwenyewe umejionea akina Dodoma Jiji wanajipigia. Sijui umeelewa, sio kwamba hawezi kupitwa. Lakini ukitoka kabla ya kupigwa na Dodoma Jiji, rudi kwenye mechi na KMC. KMC wamekataliwa penalty hizi. Ndio vumbi lenyewe lile. Lile ndio vumbi ambalo litakusababisha wewe usimpite aliyekuwa mbele. Sio, kwa hiyo inaweza kutokea kidogo kumkaribia wana, lakini kwa namna ambavyo ligi yetu ilivyo na ligi sasa hivi imekaa vibaya, kuna vitu nimeviona sasa hivi kwenye ligi havipendezi. Nadhani hivi pia watu wanabidi wavijue na wavichukulie serious kidogo. Ligi ya Tanzania ni kama imejigawa sasa hivi.
Ligi ya Tanzania
ni kama imejigawa. Kuna upande unalalamika kuhusiana na masuala ya madawa.
Kuna upande
unalalamika kuhusiana na masuala ya madawa. Umeelewa? Huyu madawa hivi
madawa yanahusika na kina nani?
Yaani wao wanalalamika. Umeelewa kwamba huyu kuna madawa kuna hii, unajua zile makelele yako mengi. Lakini wakati malalamiko hayo yanatokea, kuna watu wala hawachangii hoja, wamekaa tu kimya. Ni kama vile wanaangalia tu kwamba let's go, tuendelee, mambo yaendelee, umeelewa? Alafu kuna upande unalalamika sana kuhusiana na marefa. Mpaka nafikia stage mechi zikicheza inabidi wale marefa watoke nje ya nchi. Sijui umeelewa. Kwa hiyo ni kama watu wamegawana. Umeelewa? Oa, deal na marefa, mimi kuna deal na namna gani vipi? Psee. Understand? Tumeelewana eh. Kwa hiyo ni hivyo, ni kama vile watu wamegawana kwamba bwana dambo lako wewe dambo lako hilo huko hilo, tusiingiliane kwenye madambwe. Wewe dambo lako hilo hapo hilo. Au sio bwana? Dambo lako hilo, au sio bwana? Wewe utapiga kelele kuhusu marefa, utaletewa marefa li kutoka nje ya nchi, sawa sawa kila kitu, au sio bwana? Wewe si unaogopa mara kweli, sawa marefa li tu. Si marefa tuna nao noma, kuna watu hawana noma na marefa yani. Na mpaka wanawatetea. Marefa li mbona safi? Marefa li nchi yetu wameenda hivyo yani. Lakini kila siku nikitoka kama ninavyokuambia hapo, kutoka hii mechi kadhaa, mbona hivi? Juzi tu hapo kuna mchezaji ametoka kumkumbatia mwenzie mpaka sasa hajaona, hajaona ndugu yangu Lama, hajaona Ramadhani. Umeelewa? Mchezaji amemkumbatia kabisa mwenzie. Kwa hiyo unaona kwamba hawa sasa hawezi complain kuhusu marefali. Lakini na wenzao sasa ndio hata wakisikia kuna kelele zinapigwa na bwana kuna pss nyingi bwana. Jamani mbona kunuka pss.
Nyingi wewe vipi? Zimezidi. Watu na nyuti tu, yani hawaongei chochote. Na mpaka complaints zinakuja wakasema, oh, mbona wanabeba maji ya blue, maji yana rangi. Zanzibar ilitokea hiyo, ikaonekana kuna mwamba mmoja amebeba maji yana rangi. Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwenye ligi yetu sasa hivi ni kama vile ndio inakwambia watu wamegawana madambo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipendezi. Nadhani bodi ya ligi pia kuna namna waangalie namna ya kuweza kutatua haya matatizo ambayo ni madogo madogo kwa maana ya kuyasikia, lakini ni makubwa kwa maana ukiamua kuyachukulia hatua. Yeah.
Bwana, tuzungumzie mwanangu, kuna hii mchezo wenu ambao wa michuano ya CRDB Federation Cup kati ya Azam dhidi ya Mashujaa. Kuna kigogo mmoja alienda kutia hela bwana kwenye timu hizi mbili za Kariakoo. Alipoenda kutia hela akawaambia kwamba bwana, hii timu ikifuzu mpaka na kuchukua kombe, kuna mzigo mimi nitautia. Sasa wachezaji wanaonekana ndo kama wamechechamaa hivi, waambii kitu. Na zile nne mtu alizopigwa, sijamtaja mtu, zile nne mtu alizopigwa, wanasema wamekwenda kumlipia kijana wao ambao wanatokea Dar es Salaam. Na yule dada aliwafungwa nyie wakati kipindi kile mnapigwa goli nne, wakasema hakuna mwanaume yoyote wa Dar es Salaam atakayekuja Arusha ataacha alama. Yule dada akasema ya kwamba hii wamehujumiwa na timu yao.
Kwa hiyo ina maana kuna watu kwa hiyo kwa lugha nyepesi kwamba kuna watu sio wametulipizia kisasi Azam. Nisikilize nikwambie. Kwa lugha nyepesi kabisa. Sasa hivi hatutaki undugu na mtu yoyote na wala yani zisiletwe hizo notion za kwamba kuna watu wamekulipizia kisasi, hatutaki. Kwa sababu kwa utafiti mdogo tu ambao umefanyika na kuonekana kwamba hakuna mtu ambaye anaitakia mema Azam FC sasa hivi. Ila wengi ni watu wanakuwa wanaleta unafiki. Ni pale tu ambapo anajiona kwamba yeye anahitaji manufaa kupitia Azam FC, basi atajifanya na urafiki na Azam FC. Sijui umeelewa. Sasa hivi imeonekana tayari kuna mbio zao, kuna mbio za ubingwa, kuna watu wameachana sijui pointi 2. Kwa hiyo kuna watu wanajifanya wanajisogeza. Umeelewa kwamba labda yeye atatelezea wakwe hivi yani. Umeelewa? Sasa ni vitu vya ambavyo sisi na ili sisi tuweze kujijengea imani yetu, ili tuweze kujijengea ngome yetu. Hivi ni vitu ambavyo hatutaki sana kuvikaribisha kwenye timu yetu. Yaani mambo kwenye na ushabiki na mtu fulani. Ah no, hata ushikaji hatutaki. Umeelewa? Kila mtu acheze mechi zake kivyake. Sijui umeelewa? Yaani wasilete hizo style, wasilete hizo style. Na mimi nakuhakikishia kwamba hizo style pia hazipo. Ila watu wanaamua wanatamani kuzitengeneza. Umeelewa kwamba zionekane kama zipo. Na ndio maana leo hii nakwambia, au sio bwana? Mbona wamekuja tumewanyima bwana?
Nasema wakuutaka.
Ah, we.
Wakuutaka.
Hivi wewe hapo hivi kwenye taifa hili la Tanzania, ukiondoa Benjamin Mkapa uwanja mzuri uko wapi?
Ukitoa?
Ukitoa Benjamin Mkapa uwanja mzuri mwingine uko wapi?
Mbona kama unataka
Ambao umekamilika. Uwanja
kama unataka kunichokoza ule wa majirani wao hujauona?
Wepi?
Watu waliosaini mpaka kandarasi.
Ah, uwanja 50-50. Uwanja 50 cent. Ah, wewe hamna uwanja ule. Uwanja upo kwenye laptop. Abdana Dula ndo anasaini. Bwana matatizo.
Mimi nimekuuliza wewe hujauona?
Na nakwambia kitu kimoja, mimi leo nakwambia, na mimi nakwambia nisikilize Deriki, hakuna cha tano, nisikilize.
Uwanja una tano moja.
Mimi nakwambia uwanja wa AI.
Uwanja mzuri.
Mpaka ndio nakwambia sasa, mimi nikwambia kitu kimoja Deriki, mimi nikwambia kitu kimoja. Na mimi nasema Mungu awajalie. Kwa sababu ule uwanja tumeona vigezo vyao ambavyo wameviandika pale, wameweka hapa, tumeviona tayari kwamba kuna, nimeona pale kuna masuala ya umiliki, kuna sehemu inaonekana kwamba ni pasu kwa pasu. Hasa uzuri wa pasu kwa pasu ni kwamba mtu yote kati yao wawili ana nguvu na ile mali na hawezi kutingishwa na mwenzie. Umeelewa? Sasa na vile vile kingine kikubwa zaidi kwamba ule ni wa kudumu daima milele. Sijui unanielewa? Daima milele. Sasa ipo siku, kwa sababu hizi tabia hizi timu sisi tunazijua. Hizi timu mbili hizi za Kariakoo tabia zake tunavyoje tunazijua. Ipo siku Mungu kama ndo anajalia ule uwanja unatengenezwa, ule uwanja kuna siku tutakuja kuumiliki Azam Football Club.
Kuna siku
Tutakuja kuumiliki sisi Azam FC ule uwanja. Kama kweli utakuja kutengenezwa ule uwanja, kuna siku ule uwanja tutakuja kumiliki sisi kwa kuununua.
Uwanja ujengwe na GSM na Yanga Afrika, mmiliki awe Azam Football Club.
Sasa wale si pasu kwa pasu 50-50 kila mtu wa kwake. Sasa wewe nitajie bosi gani amewahi kukaa kwenye timu za Kariakoo miaka nenda rudi, bosi gani? Nitajie unamjua bosi ambaye amekaa hapa miaka nenda rudi, bosi gani?
Si ndio huyu GSM?
Sasa yule ndo wa milele, kwani yeye wa milele yule? Hataondoka tu yule. Subiria kina mzee Magoma watokee watu wa kuwasikiliza. Umeelewa? Ngoja atoke mtu wa kumsikiza vizuri mzee Magoma.
Na hoja zake za msingi ambazo zinaeleweka. Ndio utasikia kwamba huyu bwana bwana kila mtu kwao bwana. Umeelewa? Na ukisikia kila mtu kwao tu ndio utaposikia bwana kama Mariamu hatu hii jamani. Kwa hiyo ilikuwepo, kwa hiyo inapigwa mnada kesho njoeni. Sasa tukisikia hivyo tu tunamvutia ngola tajiri kipeme kabisa mwenyewe Yusko. Tajiri. Mali iko sokoni huko. Na mwamba akisikia tu unaweza kumsikia bwana vipi bwana? Ukasikia bwana Azam FC wanahamia na uwanja unabadilika rangi. Tunabadilisha rangi tu. Tunabadilisha rangi tu, gonga blue na nyeupe basi pale. Afu unaandika pale Estadio de Azam FC, wenye uwanja wao, matajiri OG, sio wa kukopeshwa na wala sio matajiri wa kusemwa semwa kwa watu. Ukuti vitu kama hivyo. Ndio maana ya bosi anayetaka siku zote kanuni nasema mfanyaji afanyeje? Asemi. Anayefanya asemi. Ila ukiona kamera nyingi, umeelewa sijui?
Unamaanisha nini?
Online media zote njoeni huku mposti. Kona hizo ujanja ujanja. Ndio nakwambia.
Tantalila.
Ash.
Watu wanaelekea kwenye uchaguzi.
Ni swali. Sasa wewe hujui. Hujui. Pale Dula amekuja kumwalalisha nani Beka. Pale Bakari amekuja kumwalalisha Beka. Bakari kaja kumwalalisha Beka. Umeelewa sasa jamani? Mnamuona Beka Beka bwana atakamilisha mchongo. Kwa hiyo tuna sign hapa huyu bwana asija katokea mtu yote akataka kujifa kuleta maneno kujifana nataka kiti, akae nyuma ya speaker, unakuja uwanja. Hivi wewe uwanja huu rafiki yangu, jiulize swali moja. Hii timu ndio inaongoza kwa madeni hapa Tanzania. Mpaka sasa hivi zimekuja mpaka taarifa kutoka huko nani FIFA. Timu imefungiwa kufanya usajili kwa sababu ya nini? Madeni. Leo hii timu hii ijifanye inataka kwenda kujenga uwanja ghali zaidi kwenye nchi ya Tanzania. Inawezekana hiyo? Ndo kuna wapi?
Wale wanacheza sasa hizi
Wapi? Nini? Sasa wa kwao ule. Mimi nazungumza mtu cha kwake kama sisi Azam Complex kwetu. Sio umeelewa? Ukisema KMC maana yake Wapi?
Pale Jangwani. Kutengeneza na wanakuambia wakiona tu siku wanacheza dabi, mvua ikinyesha unafunga.
Ndio maana nikakwambiaje? Kama baskeli hauna, usijifanye una ndoto ya, usijifanye wewe una ndoto ya ndege. Anza kuwa na ndoto ya nini? Ya baiskeli. Bana da, mimi nataka nipate kidogo wenye na mimi nitembelee makalio, lakini wakati natembelea makalio nitakuwa natumia nguvu. Ndio unavyoanza.
Kwa hiyo wale majirani zao angalau wale wanasema kufanya mazoezi.
Wewe
Wale majirani zao.
Wao wanafanyia wapi kwani?
Si Bunju wanafanya.
Uwanja unaitwaje? Nitaje? Kwa nini unaanza na Mo? Bosi content creator. Kiaukichiwe kwa mai. Hivi kweli hao ndio mleta matajiri ya ndio matajiri. Bosi anataka kugombania hela za nani? Za serikali za ma content creator na Ankonzala. Washirikiane kwamba sisi tuko kombo. Pea. Ndugu yangu, ule umeshasema unaitwa Mo Simba Tayari jina la kwanza hili.
Arena.
Jina hili la kwa no, hili jina la kwanza hili linaloanza hili ndio mwenye uwanja. Huyu mwingine anakuwa tu kinogeshi kwamba ionekane kwamba naye anahusika. Sijui umeelewa zi? Iko hivyo ndio maana wewe unaitwa nani? Jina lako?
Mimi. Mimi naitwa
Derek nani?
David.
David nani?
Kahimba.
Umeelewa sijui? Deriki David Kahimba. Wewe ni mtoto wa David. Sijui umenielewa? Yaani umeanza Deriki tu umekuja na David. Wewe ni mtoto wa nani? Wa David. Huyu Kahimba sasa ni eza ukoo au jina la babu yako au sio bana ambaye ndo amemzaa baba yako. Na ndio maana ule uwanja unaitwaje? Mo. Ndio jina la ngapi hilo?
La kwanza.
Jamani vitu mbona vi rahisi vitu vya kujiongeza? Mbona Simba huyu ndo anabaki kwa nini? Hizi ndo zinakuja ubini. Yaani Mo ndo mwenyewe kwanza. Afu Simba Arena huu ndo ubini, babu, bibi, shangazi ndo huko mbele. Lakini uwanja ni wa nani? Huyu ndo ambaye anaweza kuambia muda wote jamani fungasheni vilago nendeni kwenu. Kwa hiyo ndugu yangu
turudi sasa hapa tuzungumzie Azam sasa. Uwanja wa Azam.
Unaitwa Azam Complex. Na ile timu inaitwa Azam FC. Sijui unanielewa sijui. Ndio hivyo. Sasa usichokielewa kitu gani? Uwanja unaitwa Azam Complex.
Ambayo hiyo ni mali ya kampuni.
Umeelewa sijui? Sasa kampuni ya nani? Kampuni ya nani?
Si mali ya kampuni.
Kampuni ya nani?
Za SSB.
Na Azam FC kwani ya nani? Azam FC ile ya nani?
Ile Azam ni ya kampuni.
Sasa si ndio kama si ndio hiyo hiyo.
Ndio hiyo hiyo, ukisikia makampuni tanzu ndio hivyo. Au unajua maana kampuni tanzu? Wewe vipi bwana? Hivyo ndio hivyo hivyo. Sijui umeelewa Deriki. Kwa hiyo ni kwamba Azam FC ndio wamiliki wa uwanja wa Azam Complex. Simple like that. Unaelewa kirahisi kabisa.
Bwana, tumzungumzie Bakari Nondo Mwamnyeto kwa sababu tumekuja huku kapteni wa nchi.
Kapteni wa nchi, malizia
Lakini pia vile vile jana nilijaribu kupitia baadhi ya taarifa zangu. Mpaka sasa kwenye hizi timu tatu, kapteni pekee ambaye hajajifunga ni Lusajo Lukaga Mwaikenda.
Ongea kwa sauti. Mpaka sasa kapteni pekee kwenye hizi timu tatu hapa juu.
Kwenye hizi timu tatu ambazo Mimi according to details zangu msimu huu.
Kapteni pekee ambaye hajajifunga ni Lusajo Elukada Mwaikenda. Sijui unanielewa eh? Sasa basi kwa mujibu wa rekodi zako kwanza upo sahihi kwa sababu hata mimi binafsi sikumbuki Lusajo lini amejifunga kwenye msimu huu. Umeelewa?
Msimu huu.
Kwenye msimu huu ndio tunajadili kuhusu msimu huu. Lakini pia kwenye swali lako la msingi kuhusu Bakari Nondo Mwamnyeto, mimi ni miongoni mwa mtu ambaye huwa anaongea sana kuhusiana na timu za Kariakoo na watoto wazawa wa Tanzania. Hizi timu zimekuwa haziwapi kipaumbele sana wachezaji wetu wa kizawa. Sijui umenielewa? Kuna mambo wachezaji wa kigeni wanayafanya, light kama ingekuwa anafanywa na wachezaji wa kiwazawa, ndugu yangu mtihani wake ungekuwa mkubwa sana. Idadi ya magoli ya wazi ambayo anayakosa Prince Dube, angekuwa anayakosa mchezaji wote ambaye ni mzao wa Tanzania. Magoli anayoyakosa Dube, sidhani kwanza kama mpaka leo angekuwepo pale kwenye ile timu. Umeelewa? Lakini wao wamejitolea, wameamua kufanyaje? Wameamua kumvumilia na kuendelea kuwa iwapo, yani kwa wao wanajua wao kwamba wanaendelea kuwa wapo wanambeba mchezaji wao, wanaendelea kupambana naye kwa namna yoyote ile. Umeelewa? Kwa hiyo sasa mchezaji wa Tanzania akikosea linaonekana ni kosa kubwa sana, ni kosa ambalo halikutakiwa kutokea. Lakini wakikosea wageni wanawaacha.
Lakini hii sio mara ya kwanza Young Africans. Leo imetokea kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, pia ilishawahi kumkuta Israel Patrick Mwenda.
Na sasa sio Israel Patrick Mwenda tuna usitaji wa Yanga peke yake. Kijili alipotea kwenye nchi kwa sababu gani? Kevin Kijili, wewe unjui? Alikosea kwa kutoa boko kwenye mechi na Simba na Yanga. Kevin Kijili ametoa boko, watu wameweka, mwisho wa siku kilichotokea kitu gani? Hayupo leo kwenye mpira. Leo Israel Patrick Mwenda ndio unamsema tayari naye.
Baada ya Juma Chasambi.
Chasambi na huo Chasambi umemsema naye. Kwa hiyo ndio michezo ya hizi timu mbili. Ndio maana nawaambiaga siku zote wachezaji wa wazao wa Kitanzania wakipata nafasi kwenye hizi timu na wakiwa wanafanya vizuri, ndugu yangu, pale pale ndio hakikishe kwamba wanafungulia busta zao pale pale. Yaani muda wao ndio ule ule. Wakimesa hapo kwa muda ule tu tayari wao wanaonekana kuwa ni takataka, hawana mpango nao watu wale. Sio hivi wewe leo nikuulize swali wewe Kevin nani huyu Bakari Nondo, Balalo ulifanya kwenye kone Afconi. Kila mtu alikuwa anamuimba Gamondi beki wake yule. Amekuja kupia akawa anacheza vizuri. Leo hii kweli kuja kuonekana beki yule tia hawezi kucheza kwa sababu maneno ya mashabiki. Kwanza hapo kusema maneno ya mashabiki pia sio kweli. Kwa sababu Bakari Nondo kama kuzomana na mashabiki hajaanza leo. Sio umeelewa? Mwamnyeto hajaanza leo, hajaanza juzi wala jana kwenye mechi kwamba ndo amekuzomewa. Hajaanza juzi. Kwa hiyo Bakari manake kuzomewa ameanza muda mrefu, lakini jiulize swali, je, kwa nini ionekane kwamba ameonekana kwamba amepata matatizo ya kisaikolojia? Unapata jibu kwamba hapa huenda kuna kiongozi pia mkubwa ambaye amemshambulia yule kimaneno mpaka amemtoa, amemfanya amekuwa off mood.
Young Africans inaonekana inasikilizwa sana na Djigui Diarra. Yaani Diarra akiongea kitu ndo kama kiongozi amemaliza.
Tena yule naweza kusema wale ni kama nabii wao. Yani yule bana ndo kama nabii wao pale Yanga. Anawafanya anavyotaka, mechi za kucheza anachagua. Hebu nikuulize swali wewe, Balalo ulifanya Diarra kwenye ile mechi na nani? Mechi na wale nani Dodoma. Mpaka amechukua chuma tatu. Upuuzi aliofanya Diarra angekuwa amefanya mzawa. Kwanza amegaili, ametoka kiwanjani. Manake kajivunja. Manake huyu mchezaji automatically manake unasema kwamba hana passion na ile timu, hana uchungu nayo. Yani yupo tayari kulinda vya kwake yeye kuliko kulinda vya timu. Clean sheet yako imeharibika, sawa. Kwa hiyo lengo nini hapa? Lengo ni clean sheet yako wewe au lengo hii timu yeye isonge mbele? Lengo ipate timu ipate point tatu. Ndio maana ukiangalia clip za siku ile kwenye ile mechi, wewe hujamuona Baka? Umeona Baka? Baka amekasirika, namuona kabisa sio mweledi kwenye kazi. Huyu ni msaliti. Ama Baka unaona kabisa anarusha mikono amekasirika. Kwamba unakuja unataka kujivunja. Mpira uko hivyo. Wewe alikwambia kila siku Yanga itashinda nani? Mpira huo uko wapi? Na kama timu yako ingekuwa kila siku inashinda, si mngekuwa mmeleta kombe la Afrika hapa? Mbona mkifungwa kule mkama hamhususi mechi? Ila kwa sababu ameona amemchukulia poa Bakari Nondo kapteni, labda alikuwa anaona kwamba anashindwa jinsi ya kumgombeza, anashindwa jinsi ya kumwambia kitu chochote. Kwa hiyo anafanyaje sasa? Ajifa kwamba anakuja kuonyesha hasira zake kwa sababu atoke. Katoka kaenda kukaa kwenye benchi, anaweza kuongea pale kwenye benchi, unaongea kitu gani? Wewe mechi ushaga ile uitaki, unaongea nini?
Alafu wanapokuja wageni Wanataka kuoneshana sasa kwamba wao ndio makontawa wa nchi, wakati wanasahau ya kwamba wako wazawa
ambao ndio akina Bakari sasa. Umeelewa? Ndio sasa shida, unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ya ufinyu wa fikra wa mashabiki wa Yanga na Simba, wa kuamini kwamba wachezaji wa kigeni ndio wachezaji bora zaidi kuliko wazawa.
Wanaamini sana foreigner.
Umeona, yani maforena ndio wanawachukulia kwamba wao ndio wachezaji sana kuliko wazawa. Wakati pale Yanga ukienda, mimi nakwambia ukweli, pale nenda Yanga, fanya research pale Yanga. Au nenda kwenye hiyo timu yako wewe Simba, eti timu yako wewe tena. Nenda kwenye timu ya Simba.
Na timu tena.
Ndio nimekosea, ndio maana nimejirekebisha. Nenda kwenye timu ya Simba pale. Umeelewa sijui? Nenda pale fanya research afu angalia ni wachezaji gani ambao wanafanya kazi zaidi pale kwenye hizi timu mbili. Ukienda Yanga utakutana kina Mudathir Yahya basi. Ndio ukweli huo. Umeelewa? Ukienda Yanga unakutana nani? Na Mudathir Yahya basi anazima. Unazungumziaje kuhusu fomu ya Dickson Job kabla hajaumia? Nani hajui mchango wa Diki? Unauzungumziaje mchango wa mtu Ibrahim Abdullah Bacca? Wewe unazungumziaje mchango wake wale? Wameibeba Yanga mara ngapi kwenye mabega yao kwamba tunahakikisha leo timu inasonga mbele? Mara nyingi tu. Tena michezaji ambayo inakuja kuiangusha ndio hiyo nakwambia kina Dube kule mbele nakosa magoli. Sijui umeelewa? Toka kule nenda rudi kwenye timu ya nani? Rudi kwenye timu ya Simba. Unakuja kuta hawa kina Shomari Kapombe kila siku wanafanya kazi inaonekana. Umeona? Akina Kibabage wanaimbwa sasa hivi. Umeona? Huyo Kagoma, unaona kabisa kazi wanayofanya ni kubwa. Lakini sasa kwa sababu sio wageni, wanachukuliwa poa, wanaonekana kama vile sio wachezaji. Ila ikija migeni sasa ndio mpaka mademo wanawatafutia. Sasa kwa uongo mpaka mademo wanawatafutia wewe Goma hilo. Umeona sasa si ndio wewe? Tena wewe ndio usimseme kabisa wewe. Wanasema amesaini wakati amelewa. Akia Mungu chima na hii. Wanasema amesaini mkataba huku amelewa anajuta. Sasa ilikuwaje ukasaini ndugu yangu? Amewindwa. Inasemekana, lakini inasemekana. Hizi ni taarifa ambazo zinasemekana. Mchezaji huyo amesaini akiwa amelewa na anajuta kwa nini alisaini. Kwa hiyo ndugu yangu, pointi ya msingi ni kwamba wachezaji wazawa wafikie wakati kwamba sisi Azam FC tunaendelea kila siku kupandisha thamani za wachezaji. Na ndio maana leo hii ukiangalia mchezaji ambaye ana thamani kubwa kwenye taifa la Tanzania anabaki kuwa nani? Feisal Salum Abdallah Feitoto Faila Sufi, fundi wa mpira, the Tanzania benchmark player. Yaani benchmark ya wachezaji wote wa Tanzania, ili mtu mchezaji aonekane kwamba yeye ni mzuri, lazima umlinganishe na Feisal.
E bwana, hapo hapo nataka nisimame na wewe nizungumze jambo moja. Pasina shaka unaifuatilia Ligi Kuu Tanzania Bara.
Sio naifuatilia tu, mimi ni mhusika kwenye ligi kuu sababu Azam FC lazima kwenye ligi kuu Tanzania Bara.
Basi jambo heri. Kuna huu mjadala mkubwa sana ambao unaibuka kwa sasa hivi wa Clatous Chota Chama pamoja na Allan Okello.
Unaona lile goli kama la kuna jamani, jamaa, msitumie nguvu kubwa. Acheni tutaona pale kwenye pitch, sisi tunaona.
Ndio.
Si umeelewa? Huyu ndo Feitoto, achana naye kabisa, dunia nyingine.
Kuna muda mlikuwa mnadhihakiwa hivi baada ya kufungwa dhidi ya TRA, na kuna wengine wakawa wananyanyuka na kusema ya kwamba msimu huu wao ndio itakayokuwa timu pekee itakayomaliza msimu pasipo na kufungwa. Mkaonekana mmefurahi sana baada ya kufungwa dhidi ya Dodoma Jiji.
Sisi mimi binafsi nilifurahia kwa sababu mimi baada ya kufungwa tena, mimi nimefungwa katika mazingira ambayo kiukweli yanasikitisha sana. Yanasikitisha sana. Mimi nimefungwa nikiwa nimelewa Komoni, Ulanzi, Nipa, au sio bwana? Yaani kiufupi sikuwa katika akili yangu ya kawaida. Lakini yeye amepasuka. Nikiwa nimelewa Komoni, Ulanzi, Nipa, au sio bwana, Belenge, Ogongo, yani kwa lugha nyepesi nimefungwa nikiwa nimelewa.
Hapo unamaanisha nini?
Umeelewa? Nimefungwa nikiwa nimelewa. Sasa ninachomaanisha nini? Wakati nimefungwa wakati nimelewa. Wao wamefungwa wakiwa na akili timamu. Umeelewa sijui? Kwenye uwanja ambao wanasema kwamba ni second ground yao. Umeelewa? Mara baada ya first ground yao wana second ground. Ambao ndo kule Singida michezo mechi ile. Singida wale ni second ground. Umeelewa? Airtel pale. Umeelewa? Kwa hiyo wao wamefungwa kwenye second ground yao. Kwa hiyo ndugu yangu, sisi na wao tuna utofauti mkubwa kwenye mazingira ambayo tumefungwa. Si umeelewa? Ila tu point ya msingi ni kwamba wote tumefanyaje? Wote tumefungwa na huwezi kukataa tena vipigo ndio ushafungwa. Lakini wao sasa wamenyanyaswa zaidi. Zimepigwa pasi mpaka 50. Yaani zinapigwa kwa mara ya kwanza nchi ya Tanzania. Ngapi?
30.
Sasa Dogo hilo.
bila wao kugusa.
Hiyo 30 ndogo. Aheshimiwe yule kocha Jonisia. Yule mtu kutoka Mbeya, aheshimiwe kocha wa boli. Zimepigwa, amepambana. Pigwa pasi nyingi na lile mimi nakwambia, mimi sio kiniambia.
Mara baada ya goli la msimu uliopita la Nassor Saadun kufunga goli kama Messi na KMC pale kuwa ndo goli bora la msimu uliopita, nadhani sasa hili ndio inaenda kuwa goli la msimu mpaka sasa hivi, goli bora lile pale La Dodoma.
Lipi? Na lile la CNN?
La CNN lipi?
Lile la kwenye dabi watu wakapigwa hivi pap, CNN wakapost.
Wewe bwana wewe, unatuletea magoli ya fluku. Sisi tunazungumza magoli, ubora wa goli, ubora wa goli unategemeana na vitu vingi. Mechi mimi nakwambia kweli, mechi ya Dodoma Jiji lile ni goli ambalo limehusisha wachezaji almost wote wa Dodoma Jiji wamegusa mpira. Wamegusa wachezaji wa Dodoma Jiji wote, afu wachezaji wa Yanga hajagusa hata mmoja mpaka nyavu. Wewe unasemaje hapo? Kwa nini hili siwe bora? Wachezaji wa Dodoma Jiji wote wameucheza mpira wote. Lakini wakati huo wachezaji wa Yanga hata mmoja aliyogusa mpira hakuna, mpaka wameenda kuokota kwenye nyavu. Kwa nini hili siwe goli bora? Lije kuwa goli bora ile kwa sababu mtu ameruka tu amepiga tikitaka. Wewe vipi bwana? Goli bora lile la Dodoma.
Ubora unakuwa wapi sasa wa Dodoma Jiji?
Ndio maana nikakutajia hapo sasa. Ndio maana
Wao wanachokisema kwamba lile ni bora kwa sababu CNN wenyewe wameliposti ya kwamba twende taratibu, ya kwamba ile ilikuwa ni mechi ya dabi.
sasa CNN
Ndo akaona hii ni beta kuiposti kwa sababu ilikuwa ni mechi kubwa. Lakini sio kubwa tu. Limefungwa kwenye mechi gani? Ni mechi ya dabi. Amefungwa nani? Amefungwa Young Africans. Je, mfungaji wa goli ni nani? Ni Clatous Chota Chama ambaye alitoka kwao kaja kuwafunga majirani zao.
Ukisikia Puskas, umeelewa? Kwa maana hilo goli bora.
Na nikimnukuu msemaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Ahmed Ally akasema msiliweke hilo kwenye kulilinganisha sasa hizi, kwa maana huyu Chama alivyowaka kuna magoli mengine huenda yakaya yanakuja. Dhahiri sijui kama kutakuwa kuna goli jingine, lakini msimu huu nimeshuhudia goli kona. Achana na kichuya kona, kuna Chama kona nyingine.
Kwa hiyo yeye alivyo huyu Chama alivyowaka hivi anamchanganya. Mwambie ampe mkataba mpya. Mwambie asign kwanza contract. Alafu atamjua Clatous Chota Chama ni nani. Mwambie asign kwanza contract. Kwa hiyo kwenye swala unajua ubora wa kitu kila mtu inategemea anavyotaka yeye kuzungumzia kwamba anazungumzia kwa lengo gani. Lakini tukizungumzia kwenye swala la ubora, mimi naamini kwenye swala la ubora goli la Dodoma lina vigezo vingi vya kuwa bora kuliko goli la Chama.
Goli la Dodoma
lina vigezo vingi ambavyo vinapaswa kuwa ndio goli bora kuliko goli la nani? Kuliko goli la Chama. Yes, goli la Chama kwanza limehusisha watu wachache sana kwenye build up yake. Umeelewa sijui? Lakini pili, yani hakuna umahiri mkubwa uliokuwepo pale zaidi ya kupiga tu ile tiktaka. Simelewa tena ile sio tiktaka, ile sio tiktaka, ile ni semi tiktaka, yani ni nusu tiktaka. Tiktaka kamili haijakamilika pale. Tiktaka kamili maana yake mtu abinuke kabisa hivi. Umeelewa sijui? Lakini ile ni kwamba ameruka tu juu afu ameenda kufanyaje? Ameongeza juu kidogo, amemvuka Diallo, ameenda kwa goli. Yaani ni vitu ambavyo hata mimi binafsi na mwili wangu unaweza kuvifanya. Yes. Lakini goli la Dodoma ni mpira ambao umetembea kuanzia kwa golikipa. Yaani umepita kwenye zoni zote za uwanja. Umeanza kwenye zoni ya defense, umeenda kwenye midfield mpaka kwenye zoni ya attacking. Na mpaka unakaa kwenye kamba. Kwa nini ili sio goli bora? Brother, mimi nakwambia kiuhalisia kabisa goli bora ndio lile la Dodoma. Mpaka sasa. Tusubiri, kuna magoli yanawezekana akaja mbele kwa sababu Nassor Saadun anapona kesho kutwa tu hapo, anaweza kurudi uwanjani, anaweza kuja na wonders ambayo watu hawakutegemea kuiona. Yoro Diaby tunaye, alifunga goli ambalo nayo katika magoli ambayo ya kuvulia kuchanganya pia alifunga last season, huwezi jua kuhusu hiyo. Umeona sijui Feisal juzi ameganda kama Messi. Umeona sijui alikuwepo hewani na usubiri mechi na Pamba ile. Amekaa pale sekunde 5 anasubiria, anauliza vipi mbona amwagi maji, akamwambia bado, akamwambia anaongeza zingine. Almost dakika moja kujua anasubiria mpira wa kichwa atie kwenye kamba. Kwa hiyo kuna maajabu mengi yanafanyika kwenye mpira mpaka sasa. Kwa hiyo tusubirie, ligi bado haijaisha, lakini mpaka sasa kwenye magoli ukiweka nomination kiuhalisia ni mimi bila kupepesa macho naanza na goli la Dodoma.
Bwana, nimalize na engo hii hapa. Nina engo kama 4 hivi mpaka 5 ambavyo ni faida kwa watazamaji pamoja na wasikilizaji. Tumchukue Ahmed Ally leo, tumchukue Ally Kamwe leo, tumchukue Hashim Ibwe. Kwa upande wako, who is the best kati ya hawa watu? To be honest.
Safi sana, safi sana. Ally Kamwe ni miongoni mwa watu ambao amewahi kusikika kwenye interview moja akideclare interest kwamba Hashim Ibwe is the best. Yaani Ally Kamwe alichukua cheo, alichukua ile nani yake, ofi yake ya ufalme, akamvesha nani?
Hashim Ibwe. Kwa hiyo kuna hiyo who is the best kati yao watatu, kwanza Ally Kamwe automatic anafanyaje? Anatoka kwa sababu yeye mwenyewe tayari ana best wake kwenye hiyo nomination. Kwa hiyo tunamtoa. Umeelewa? Tunabaki na nani? Ibwe na nani? Na Ahmed Ally. Au sio bwana? Tunaenda sasa kwenye vigezo na masharti. Ibwe na Ahmed Ally ni yupi ambaye amekamilika zaidi kuwa msemaji wa klabu? Tunaposema amekamilika ni kwamba tunahitaji mtu ambaye ataweza kuongea Kiswahili kwa ufasaha zaidi na Kiingereza kwa ufasaha. Anaweza kufanya interview za Kiingereza, tunarudi kwa Ahmed Ally. Anaweza vitu hivyo au anaweza Kimakonde tu na Kiswahili?
Ahmed anaweza.
Sawa, ule unaweza kuongea ili kwa kunyoosha maelezo na watu wasikuitike mara sita sita. Maana unaweza kuongea Kiingereza kama mimi. Unaongea neno wa mtu anajua Kiingereza kana kuitika mara mbili. Pardon, pardon, pardon nyingi, yani kwamba rudia bado mtu hakupati, unazungumza kitu gani? Umeelewa? Kwa hiyo mimi kwangu mimi binafsi mpaka sasa hivi msemaji bora kabisa ambaye amekamilika anabaki kuwa Hashim Ibwe kwa sababu anatiki maboksi mengi sana kwamba he the best.
Nani anakera zaidi?
Nani?
Anakera zaidi.
Nani anakera zaidi?
Kati ya hao.
Umewahi kuiona ile picha ya Hashim Ibwe akiwa amevaa msuli?
Nani anakera zaidi kati ya hao?
Hashim Ibwe. Hashim Ibwe anakera kwa sababu ana staili zake za kukera mzuri ambazo kama unavyoona nimetolea mfano kama hivyo.
Kwa nini unasema hivyo?
Yes.
Na kwa namna unavyowatazama hawa wasemaji, nani unamuona ana interest kubwa kwa watu?
Ana interest kubwa.
Yani although if he can speak, people should agree totally and no discussion.
Kwa sasa kwa hiyo tumehamia kwenye Kiingereza au sio? Mimi automatic hapo naomuona kwamba akiongea na kubalika moja kwa moja
Yani people they respect, yani hata watu wenyewe pia wanaheshimu kile kitu ambacho amekiongea.
kitu ambacho amekiongea. Sasa ili watu wakuheshimu kitu ambacho umekiongea, uongee ukweli tu. Na katika hizi timu ambazo mpaka sasa hivi msemaji ambaye haongei propaganda ni Hashim Ibwe. Sijui umeelewa sijui. Kwa sababu ili watu ukiongea wakusikilize na wakuelewe na wakuamini, ongea ukweli. Na msemaji pekee ambaye anaongea ukweli ndio huyo Hashim. Hajawahi kuongea propaganda Hashim Ibwe. Anaongea uhalisia.
Nani comedy kati ya wote?
Aya, kwenye comedy hapo sasa ndo nampata Ahmed Ally. Ahmed Ally yule ni mchekeshaji. Na mimi nashangaa tu nafasi ile Nkonzala sijui alimfuata kwa nini alimfuata Mo. Angemfuata Ahmed Ally nadhani ingekuwa best na ingekuwa better zaidi kuliko
Yule ni comedy sana.
ya Ahmed Ally comedy sana. Kuna comedy hapo kuna kwa Ahmed wala sipingi. Yeah.
Na nani huwa muongo sana kati ya hao watatu?
Muongo huo, muongo Ally Kamwe. Ally Kamwe muongo. Anaweza kuambieni kabisa Allan Okello hajaletwa na Engineer Hersi. Akamwambia bwana Allan Okello hajaletwa na engineer. Umeona engineer aingie kazini kuja kufanya kazi, asajili hivi na vile. Lakini Allan Okello akaanza kufunga magoli tu, anakwambia engineer mitano tena. Kwa nini amemleta Allan Okello? Ah, ndugu yangu. Wewe si utakutuambia hajamleta hapa. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu. Yeah.
Bwana, shukrani sana bwana.
Shukrani sana.
Alafu nikimaliza baadaye nitamuongeza na mtu mwingine.
Hao wawili uliowataja kwanza hivyo ni vifungashio. Hivyo ni vifungashio unapotaka kwenda kununua bidhaa inayoitwa Feisal Salum Abdallah Feitoto. Unachukua Allan Okello, unachukua Clatous Chota Chama, unachukua unawafanya kama gazeti ndani yake, unamweka Fei, unamfunga na kusema kwamba bwana jamani, bidhaa sasa ipo ndani. Hii nje unayoona ni makaratasi ya kufungia bidhaa. Kwa hiyo unapotaka kuwataja wachezaji wawili kwenye mlengo wowote wa aina yoyote yule.
Ndio maana mimi nikarudi, alafu baadaye nitaongeza
Ndio maana nikakwambia kwenye mlengo wa aina yoyote ile, hawa wachezaji ni mbingu na ardhi na Feisal. Feisal ndio mchezaji wa Tanzania ambaye amecheza kwa consistency na kiwango kikubwa kwa zaidi ya misimu mitatu mpaka minne mfululizo. Back to back, nitajie nani mwingine?
misimu mitatu mpaka minne.
Mfululizo. Nitajie msimu ambao umewahi wewe unaokumbuka wa karibuni umewahi kuisha Feisal hajaingia kwenye nomination ya tuzo yote. Msimu gani?
Sawa.
Hakuna. Ila sasa hivi mnataka kumtaja nani?
Clatous Chota Chama.
Chama juzi tu hapa ameshindwa kucheza akiwa Yanga mpaka wamemfukuza, ameonekana hafai.
Wanasema ni mwalimu tu pengine.
Sasa mimi sizungumzie nani anasema. Hapa tunamzungumzia Chama, tuzungumzie mambo ya walimu. Tunamzungumzia Chama. Ameonekana Yanga amefanyaje? Amefeli. Lakini wakati yeye anafeli Yanga na kipindi ana perform Simba, Fei alikuwepo hakuwepo?
Yeah, fair alikuwepo hapo.
Hakushindanishwa naye wakati yupo Simba. Umeelewa sijui? Kwa hiyo Yanga, Fei ameperform akiwa Yanga, ametoka Yanga anaendelea kuperform akiwa Azam. Anaonyesha maana ya standard na ubora wake aliokuwa nao. Yeye yani Fei anakudhihirishia kwamba anachohitaji ni vitu hivi viwili tu. Anahitaji mpira na kiwanja basi, bila kujali yuko timu gani, atakuonesha yeye ni nani.
Fei anahitaji?
Anahitaji mpira na kiwanja basi. Ila wengine wanahitaji mpira, kiwanja, marefa, malazimeni, si mashabiki, wanahitaji vitu vingi ili waweze kuwa bora.
Lakini nimekuambia Fei anahitaji vitu viwili tu hivyo anavyohitaji basi, mpira na kiwanja na kuonesha ubora wake. Sijui umeelewa? Kwa hiyo huyo Chama maana yake alivyotoka Simba kwenda Yanga alipofeli, maana yake unamuona kwamba kumbe kuna vitu vimemfelisha. Sawa? Kwa hiyo maana yake huo ndio tofauti wa Feisal na wachezaji wengine wote. Msitaje, msimlinganishe Fei na mchezaji yote, ni dhambi kubwa. Na ndio maana nikawaambia unapokuwa unataja jina la Feisal usilizie, usitaje, usimalizie tu jina la Feisal. Unaposema Feisal Salum Abdalla, Fei Toto, Faila Sufi, fundi wa mpira, unabidi umalizie ladha lau wanu. Yaani ladhi za mpira ziwe juu yake. Sijui unanielewa? Huyo ndio Fei.
Umeitajaje?
Ladha lau wanu. Ladhi za mpira ziwe juu yake. Feisal Salum Abdalla, Fei Toto, Faila Sufi, fundi wa boli. Ladha lau wanu. Radhi za mpira ziwe juu yake. Sijui unanielewa? Hivyo ndo anavyotamka Feisal. Mchezaji pekee ambaye anahitaji nini? Nimekutajia mahitaji ya Fei na nini?
Ni uwanja na mpira.
Uwanja na mpira tu basi. Vitu vingine vyote hivyo mtaangalia nyinyi ndio mtaplani huko. Lakini hakikisheni kwamba pichi oya pichi hii mpira huu. Alafu muangalie Feisal anavyokuonesha kazi. Ila wengine hao watafute machawa waje waanze kuwasifia, wawalalishe, sijui na maana mnaona wewe pa mtaalamu. Yaani mchezaji mpira mchezo wa wazi, ila uchezaji utaalamu wa mchezaji mpaka uadisiwe uambiwe. Wewe umemwona?